Shalom, shalom mpendwa mtazamaji wa The Heaven Eye Ministry, na imani kabisa upo wa afya na Mungu amekupa nguvu na unanisikiliza na kunitazama vizuri kabisa katika chaneli yako pendwa ya The Heaven Eye Ministry. Mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana Boniface A. Mwambyalo. Lakini leo mpendwa, tunaenda kujifunza sadaka ya kweli kwa Mungu. Sadaka ya kweli kwa Mungu, sadaka anayoipokea Mungu. Basi mpendwa, kabla sijaendelea, ningependa tumkabidhi Bwana katika madhabahu hii, neno letu na somo letu likawe lenye neema na baraka kwako ambayo unanitazama kupitia The Heaven Eye Ministry. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni siku nyingine tena mimi na mwenzangu au wenzangu wanaotazama kupitia The Heaven Eye Ministry, watoto wangu hawa wanaotazama hapa, huenda walikuwa hawajui nini wakutolee, lakini kupitia The Heaven Eye Ministry wanaenda kujua sadaka ya kweli. Kupitia The Heaven Eye Ministry wanaenda kukutolea yale unayoyahitaji kwenye madhabahu zako Jehova. Watu wengi wanakumbwa na matatizo, wanalogwa Baba, wanakumbwa na mapepo mabaya kwa sababu hawatoi sadaka unayohitaji. Lakini kupitia mpako wa mafuta wa Bwana, mteule wako Boniface A. Mwambyalo anaenda kufunguliwa na kwenda kutoa sadaka ya kweli unayohitaji kupitia The Heaven Eye. Naenda kusema amen. Mpendwa katika Bwana, karibu sana na ubarikiwe sana ambaye unaendelea kufuatilia The Heaven Eye Ministry toka tumeanza vipindi vyetu, na leo tunaenda kwenda kuangalia sadaka ambayo Mungu anaipokea, sadaka ya kweli kwa Mungu. Yaani somo letu linaitwa sadaka ya kweli kwa Mungu. Wapendwa wengi wapo makanisani wanamtolea Mungu sadaka ya pesa, wakati maandiko yanasema, Mungu anasema ya kwamba vilivyopo ulimwenguni ni mali yake, kwa maana dhahabu, pesa ni mali yake. Lakini Mungu katika maelezo yake alisema atadili na nafsi ya mwanadamu. Likifa gari Mungu halijui, ikibomoka nyumba Mungu hajui. Mungu anadili na watoto zake. Mungu anasimama na wateule wake. Mungu analia na viumbe wake. Mungu halii na vifaa vya mwanadamu. Mungu halii na matamanio ya mwanadamu, kwa maana alivitengeneza kuviweka katika akili ya mwanadamu. Na ndio maana Mungu alisema ya kwamba atakayemwagwa damu kwa mwanadamu, damu yake itatolewa na mwanadamu. Nini maana yake mpendwa? Mungu sadaka yake anayohitaji ni mwanadamu. Kwa nini ni mwanadamu? Kwa maana anamuelewa ni nani ni Mungu, nani aliyemuumba. Mungu anahitaji kusifiwa, kuabudiwa mara kwa mara. Nini sadaka ambayo Mungu anaipokea? Sadaka gani wewe utakayoitoa Mungu ataichukua? Wacha nisiwe mwongeaji, twende kwenye maandiko ili uweze kuelewa nini namaanisha. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 21. Wacha nikakusomee Mwanzo sura ya 8 mpaka 21. Anasema ya kwamba Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akaitwaa Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Ninarudia, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi na kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Wapendwa wengi wanatoa fedha kwenye madhabahu, lakini tazama Nuhu, kulikuwa na vito manemane, dhahabu, angeweza kumtolea Bwana, angeliweza kumtolea nani? Bwana. Lakini yeye aliamua kumtolea Bwana mnyama aliye safi, ndege aliye safi, kumtolea Bwana katika madhabahu. Twende tukasome mstari wa 21. Mungu alisema nini na Nuhu? Bwana, mstari wa 21, baada ya Nuhu kutoa sadaka na kuteketeza, Bwana akasema, Bwana akasikia harufu, Bwana akasikia harufu ya kumlizisha, Bwana Akasikia harufu ya kumridhisha. Harufu ya nini? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo yao ya moyo wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitopiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya, hatovipiga tena. Kwa nini? Maana Nuhu alijua ya kwamba Mungu ameniokoa na gharika, Mungu ametutetea na ile gharika. Kwa nini nisimshukuru kwa kumtolea sadaka? Mungu alimwokoa Nuhu na gharika, ambapo kulikuwa na gharika ambayo ingewaua Nuhu na watoto zake, tusingemfahamu Nuhu mimi na wewe leo. Baada ya kupona gharika, Nuhu alitoa yeye mwenyewe wanyama na ndege safi na kutengeneza madhabahu kumwekea Bwana kwamba Bwana, na kuteketezea hawa wanyama na wachinja, damu yao kawe furaha kwako. Naye Mungu akasikia harufu ya wale wanyama. Mungu akasema ya kwamba nimelizika na hii harufu. Na ndio maana Mungu akatoa laana kutokana na nini? Na sadaka aliyoitoa Nuhu. Wapendwa, wengi wanajidanganya kwamba nikienda kanisani nikichanga mapesa mengi ndio Mungu ananiona. Hapana, hapo unawafurahisha wenzako kanisani, unawanufaisha watumishi wako makanisani, lakini leo unaumwa, leo unaumwa, leo umekosa kazi. Mungu amekuwekea sadaka gani umtolee ili uweze kupata kazi? Sadaka gani umtolee ili uweze kupona magonjwa? Sadaka gani umtolee ili uweze kutoka na uchawi? Kuna wanyama wapo, ukimtolea Bwana unapona magonjwa, ukimtolea Bwana unapata kazi, unaepukana na laana. Mungu alitoa laana kutokana na nini? Wanyama walioteketezwa kwa ajili ya sadaka kumtolea Bwana. Wapendwa, tunajidanganya kwamba eti kutoa wanyama ni dhambi, ni ushirikina. Si kweli. Maandiko yanasema, twende tukasome Mwanzo 22 mstari wa 13. Mwanzo 22 mstari wa 13 anasema ya kwamba Ibrahimu akainua macho yake. Ibrahimu akainua macho akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Iwe kondoo, akamtoa sadaka kondoo badala ya mwanawe. Kwa nini Ibrahimu aliamua kumtoa sadaka kondoo badala ya mwanawe? Maana Mungu alijaribu imani ya Ibrahimu ya kwamba Ibrahimu, kwa maana nahitaji mtoto wako wa pekee, huyo unayempenda, nitolee sadaka, mchinje, nahitaji damu yake, nitolee sadaka yake, nahitaji mtoto unayempenda, nahitaji kile kitu unachokithamini ndani kwako, nahitaji kile kitu ambacho wewe ukikitoa roho yako inaumia. Ni mtoto wa Ibrahimu. Lakini Mungu alikuwa anampima Ibrahimu, lakini badala ya Ibrahimu kushinda mtihani, Mungu akamwambia, akamuonesha kondoo dume, akamtolea sadaka na kuifanya katika ile madhabahu kule milimani. Nini maana yake? Mungu anapokea sadaka za damu, sadaka ambayo viumbe vile vinachinjwa. Kwa nini nasema hivi? Wapendwa, wengi wanajidanganya kuona kama nikifanya sadaka, yani leo labda nahitaji niweze kufanya masomo yangu vizuri shule, na uwezo kuwaita watumishi wenye imani ya kweli, kwenye imani ambao wameshiba. Naomba mniombee, nachinja mbuzi huyu leo hapa nyumbani, nahitaji mtoto wangu akafanye vizuri shule katika jina la Yesu. Mungu, pokea kondoo huyu, nafanya sadaka kwa maana ulisema nitatoa kila damu ya mnyama. Leo mpendwa, unashindwa kufanya maendeleo ya mtoto wako kwa kuogopa eti nitachekwa, nitaonekana nafanya dhambi.
Lakini maandiko ya Mungu, Mungu mwenyewe hajasema anataka gari, Mungu hajasema anataka fedha, Mungu hajasema anataka dhahabu. Mungu anahitaji viumbe hai wa kutolewa sadaka. Leo mtoto wako anafeli shule kwa sababu hujamtolea sadaka ya kweli Mungu. Eti naogopa kuchinja kondoo nitaonekana mshirikina. Mungu kwenye maandiko ya manabii hakuna ushirikina. Maandiko ya manabii yanaeleza ya kwamba Mungu aliwaeleza manabii kwamba ninahitaji sadaka ya kuteketezwa. Nini maana yake? Leo hii watumishi wengi wanajua madhabahu ni ile kutoa nyumba, madhabahu ni kutoa magari. Ile inaenda wapi? Nani anapokea ile sadaka? Inasaidia nini? Mimi nazungumza na wewe mtoto wangu ambaye tazama The Heaven Eye. Leo unaenda kujua kweli ya Mungu. Kwa sababu nini Mungu anataka? Mungu anahitaji viumbe wake, na ndio maana alieleza ya kwamba alimwambia Nuhu, mimi nitahitaji kila damu ya mnyama, na aliwapa wanyama muwatafune muwale, ila sio damu, kwa maana damu ni ya Mungu. Leo mpendwa, wacha nikwambie, kupitia The Heaven Eye unasumbuliwa na magonjwa, unasumbuliwa na matatizo ya kulogwa, unasumbuliwa na kila shida, lakini kupitia The Heaven Eye Mungu ananionyesha jinsi gani tutamtolea sadaka kupitia wanyama. Mimi ninajua, njoo tutafute kupitia namba hizo hapo, tutakuonesha, tutakujengea madhabahu ya kumtolea Mungu. Utamtolea, mikosi yako itatoka kupitia jina la Yesu. Kama kuna watu waliweka maagano kuhusiana na wewe usifanikiwe mambo yako, unaenda kufanikiwa. Kama kuna watu waliweka maagano usiolewe, unaenda kuolewa. Kama kuna watu waliweka maagano usiweze kuoa, unaweza kuoa. Kuanzia hivi leo sema naenda kupata ninachokitaka, kwa maana Mungu anahitaji nimtolee sadaka ya kweli. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba funguka na kupa macho ya kuona njia ambayo Mungu anataka. Leo pokea macho haya ninayokupa. Mungu hataki hizo fedha unazopeleka kanisani. Mungu hataki hilo gari unalompa mchungaji wako. Mungu hataki hivyo vyote unavyovikusanya, mavazi kwa ajili ya hao watu unaowapelekea kanisani. Mungu anataka viumbe, mnunulie kiumbe, mtolee sadaka, muombe Mungu, nahitaji nifanikiwe na kutolea sadaka katika madhabahu hii, na mtoa mnyama huyu kwa kuteketeza. Mpokee leo kupitia The Heaven Eye, unaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Mpendwa, usione dhambi na kuambia maandiko yanataka hivyo. Hao wanaokudanganya wanasema agano la kale lilipitwa na wakati, wakati maandiko ya Mungu, Mungu hapitwi na wakati. Wapendwa, achana na janja janja za wajanja wanaotaka kuleta ujanja kwenye neno la Mungu, kwenye maandiko ya Mungu. Leo nakwambia ya kwamba Mungu anataka sadaka ya kuteketezwa, sio sadaka ya kutengenezwa. Sadaka ya kuteketezwa sio sawa na sadaka ya kutengenezwa. Wapendwa, leo kupitia The Heaven Eye na waalika, kama una matatizo yoyote, njoo. Bwana anaenda kukupokea. Bwana anaenda kukufungulia vifungo vyako vyote. Ulisema siponi, mimi nimekata tamaa, leo unaenda kupona. Na ndio maana tunawaeleza ukweli watu kwamba kila jina la uchawi, kila jina la pepo, matiba yake, madhara yake. Kwa nini? Kwa maana Mungu amenipa ufunuo wa kweli. Mpendwa katika Bwana, leo shukuru Mungu ameniwekea. Wengi watasema huyu mbona tunamfahamu siku nyingi, leo kwa nini anahubiri? Wapendwa, unanifahamu usoni, hufahamu kilichopandwa na Mungu ndani yangu. Siku Mungu ambayo ananiambia leo nianze kumhudumia Mungu, nianze kumtangaza, sikuamini wapendwa. Ulikuja ufunuo kwenye kichwa changu na Mungu akaniambia nitolee sadaka ya kuteketeza, na ni kweli nikafanya hivyo wapendwa. Lakini leo maandiko yote matakatifu yapo ndani ya kichwa. Mungu anaweza. Mungu akitaka wewe leo akuchukue, anakuchukua. Leo Mungu akitaka kukupa utajiri anakupa, na akitaka Mungu umtumikie utamtumikia tu, kwa maana anakujua ungali tumboni kwa mama yako. Twende tukasome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 12.
Anasema ya kwamba mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na mkihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunguliwa, mkiugua, na viumbe vya asili vitatetea na kuyeyuka. Viumbe vya asili vitatetea na kuyeyuka. Hilo ni swali alikuwa anauliza. Lakini nini maana yake? Kwa maana viumbe vya asili vitatetea kivipi? Kwa maana wewe kama ulikuwa upo ndani yako hujawahi kutoa sadaka, miaka naenda, unatoa fedha, unatoa mali ambazo umezitafuta. Mungu anahitaji kupitia mali uliyoitafuta kanunue mnyama, alafu umuwekee sadaka ya kuteketeza. Wapendwa, Mungu hazihakiwi. Ndio maana kwenye maandiko Mungu anasema ya kwamba kaa mbali na wenye dhihaka, maana Mungu hawataki watu wanaofanya dhihaka na Mungu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba amka leo na kupa macho leo, mtoto wangu unayenitazama kupitia The Heaven Eye, kafunguliwe, kasimame, kawe balozi, uambie wenzako, uambie ndugu zako, jirani zako ya kwamba sadaka tunazotoa Mungu hazitambui. Mungu anatambua sadaka ya viumbe. Uko wapi? Uko ndani, uko nje? Mungu anakuhitaji uwe ndani yake ili uwe mtoto wake ukauone ufalme wa mbinguni. Wacha nikwambie mpendwa, kama ulikuwa unanijua, kama unavyonijua, hujakijua kile Mungu alichokipanda ndani yangu. Ninachokueleza ya kwamba Mungu amenituma nikuambie kwamba sadaka unayoitoa sio sadaka ambayo Mungu anaitaka. Kupitia The Heaven Eye leo unaenda kuijua sadaka ya kweli. Hiyo sadaka ndio itakufungulia matatizo yako. Hiyo sadaka ndio itakufungulia uzima wa milele. Hiyo sadaka utakayoitoa ndio itakupa neema na kukutoa na magonjwa ambayo wanadamu wamekufanyia, mapepo yamekufanyia, uchawi umekufanyia. Kupitia jina la Yesu naamini umefunguliwa. Mpendwa katika Bwana na kupitia The Heaven Eye Ministry, leo tumefikia mwisho katika somo letu la leo. Lilikuwa linasema ya kwamba sadaka ya kweli kwa Mungu, sadaka ya kweli kwa Mungu. Jitahidi kumtolea Bwana sadaka. Kama kazini kwako una shida, biashara zako haziendi, Mungu atakuonesha. Mwambie Mungu na kutolea sadaka, naomba ubariki biashara yangu. Sisi tutakunyoshea na tutakuweka katika madhabahu ya Mungu. Atapokea sadaka yako utakayoiteketeza na mambo yako yataenda katika jina la Yesu. Ninachokuambia, kasome maandiko niliyokueleza, Mungu ameeleza. Wacha tukamshukuru Mungu kwa hayo yote niliyokufungulia, na naamini umeona na Mungu azidi kukupa macho zaidi. Naitwa Prophet Boniface A Mwambyalo. Usisahau pia kusubscribe channel yetu hii ya The Heaven Eye Ministry, na pia kama una matatizo yoyote yale unaweza kuchukua namba hizo hapo kupitia The Heaven Eye Ministry. Twende tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu kwa kutupa rehema na neema hii kwa ajili ya kukutumikia Jehova, mfalme wa wafalme, Shalma. Baba, ulimtoa mwanao Yesu Kristo, alimwaga damu yake pale Kalvari na alilia akamwaga damu. Leo watu wanaomba wakisema, naomba nipone kupitia damu ya Yesu, kwa maana Mungu ulitaka Yesu amwage damu, na ndio maana leo nimemfungua mtoto huyu ya kwamba anatakiwa naye amwage damu ili uweze kupokea sadaka yake. Kwa nini damu ya Yesu? Tunalia na damu ya Yesu kwa maana Mungu unahitaji damu. Mapendekezo ya sadaka yako ni damu. Na ndio maana watoto zako leo Bwana nimeweza kuwaonesha sadaka gani unayoitaka, sadaka gani ya kweli unayoipokea. Wengine wamefungwa hawaoni. Bwana, kamuoneshe mtoto huyu ajue kwa nini anasema damu ya Yesu na nini anataka kupitia damu ya Yesu, nini afanye ili aweze kupata kuungamana na damu ya Yesu kupitia The Heaven Eye. Mungu, namfungua mtoto huyu akaweze kuiona kweli ya Mungu kupitia jina la Yesu. Naenda kuomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, The Heaven Eye, mpakwa mafuta wako Boniface A Mwambyalo, naenda kusema amen.